Ukitaka kutembea na Mungu katika viwango vya juu, hakuna kujionea huruma. Ukitaka kutembea na Mungu katika viwango vya juu, hakuna namna, lazima uwe na bidii dhidi ya Mungu. Ukitaka kutembea na Mungu vile Mungu amekusudia sisi wanadamu kutembea tukiwa hapa kwa makusudi yake, lazima ufanye sacrifice. Sacrifice yako ni kuhakikisha unatia bidii katika kumtafuta Mungu, unatia bidii katika kusema na Mungu. Hakuna namna. Ukijionea huruma kuamka usiku wa manane kuomba, maana yake unajiua mwenyewe. Kujionea huruma na uvivu wa kutokusoma neno la Mungu, maana yake unajiua mwenyewe. Ukileta uvivu wowote wa kutokushiriki matendo matakatifu ya kimungu, unajiua mwenyewe. Ili mtu wako wa ndani awe active, unahitaji kumlisha, unahitaji kumnywesha, unahitaji kumhudumia. Kama jinsi wewe mwenyewe unapokuwa hai, lazima ule kila siku, unakula wewe, kila siku unatakiwa unywe, kila siku unatakiwa utafute ili uweze kula tena na tena na tena na tena. Ndivyo ilivyo katika roho. Tupende watu wetu wa ndani, tupende watu wetu wa ndani, kwa sababu baada ya maisha haya tunaishi katika roho.